Mtazamaji, kwenye makala maalum ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na halmashauri ya wilaya Kilosa kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Halmashauri ya wilaya Kilosa ni miongoni mwa halmashauri 9 zilizopo mkoani Morogoro, ikiongoza kwa ukubwa wa kilomita za mraba 12,394 ikilinganishwa na halmashauri zingine ikiwa na kata 40, tarafa 7, vijiji 138 na vitongoji 811 yenye majimbo mawili, Kilosa na Mikumi. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, halmashauri ya wilaya Kilosa ina takribani ya idadi ya watu 617,032 wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi na biashara. Halmashauri hii imepokea fedha zaidi ya shilingi bilioni 112 kutoka serikali kuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imekuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Kilosa.
Halmashauri ya Kilosa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ukianza kwenye swala la kibajeti, Halmashauri ya Kilosa kwa miaka 4 tumefanikiwa kupokea shilingi bilioni 112 na milioni 132 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Sekta ya elimu msingi na sekondari tumepokea bilioni 19.6 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu, ikiwemo ujenzi wa shule mpya, ukarabati wa shule kongwe za msingi, ujenzi wa mabweni, maabara pamoja na nyumba za walimu na vyoo. Miundombinu hiyo imesaidia kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa walimu na kwa wanafunzi.
Mabadiliko kadhaa ambayo serikali imefanya katika shule zetu, na hii ni pamoja na uongezwaji wa miundombinu ya shule, lakini uongezaji wa shule zenyewe, shule mpya, lakini pia upanuzi wa shule. Kuna baadhi ya shule zetu zinaongezwa majengo. Nikichukulia kuanzia mwaka wa 21, 21, 22, kuna shule ambazo zilikuwa zimejengwa mpya za kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Tulikuwa tuna shule 4 ambao kila shule moja ilikuwa inagharimu shilingi milioni 470 kwa kila shule. Yale majengo yameenda vizuri na shule zimekamilika na shule zimeanzishwa. Uanzishwaji wa hizi shule imepelekea kupunguza umbali kwa wanafunzi wetu ambao walikuwa wanatoka umbali mrefu. Kwa mfano, shule ya Dennis Londo ambao nayo pia ni shule ya SEQUIP. Hii shule ipo kwenye kata ya Mikumi, ipo katika kijiji cha Mfilisi, ambao nao pia wanafunzi wake wote walikuwa wanasoma Mikumi sekondari. Ukiangalia na yenyewe umbali ni ule ule wa kilomita 15 mpaka 20. Miaka ya hivi karibuni tumeletewa fedha zingine mwaka wa juzi, maana sasa 23 24, shilingi milioni 528 laki 998 na 424. Hizi ni kwa kila shule, kujengwa shule mpya, jumla ya shule 7. Ukipiga hesabu yake hapo inaenda kwenye bilioni 3.7 na kidogo hivi, ambazo hizo tunajenga shule mpya katika maeneo ambapo kuna msongamano mkubwa wa wanafunzi, lakini maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi, yani yako mbali sana na watoto kupata huduma katika shule zetu mpya. Pamoja na hayo, mwaka wa jana sasa 24 25 tumeletewa fedha zingine katika shule zetu 5 ambazo tunaenda kuongeza majengo. Tunaenda kuongeza majengo ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Hii yote ni kwa ajili ya kupunguza kundi la watoto wale wanaofaulu kidato cha 4 ambao wanakosa nafasi ya kwenda kusoma kidato cha 5 na cha 6. Serikali imeleta fedha milioni 95 katika shule zetu 5. Kwa milioni 95 katika kila shule moja kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu zile nyumba pacha, kwa maana kwamba sasa huduma inapatikana karibu. Katika shule zetu zote tuna maabara za sayansi, na katika hizi maabara za sayansi zinawasaidia wanafunzi kugundua baadhi ya vitu ambavyo vipo katika mazingira yetu ya kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla maendeleo ya taaluma au ufaulu wa taaluma unaenda vizuri kabisa.
Kimsingi watoto wengi walikuwa wanapotea, walikuwa hawawezi kumaliza shule kwa sababu ya umbali. Watoto ambao walikuwa wakifaulu katika shule wakitoka shule ya msingi Ihombwe walikuwa wanapangiwa shule ya sekondari Mikumi, ambao shule ya sekondari Mikumi iko mbali, umbali wa kilomita 22 kutoka kijiji cha Ihombwe, na wazazi walikuwa wanalazimika kwenda kuwapangia vyumba pale wanapopangiwa katika shule ya sekondari Mikumi. Hivyo kuwepo kwa shule hii imewawezesha wazazi kwanza kupata unafuu wa gharama, kwa sababu watoto wakifaulu kutoka shule ya msingi Ihombwe wanakuja moja kwa moja shule ya sekondari Denis Londo ambayo ina namba ya usajili S.6862 ambayo imesajiliwa rasmi, na tumesajili na wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wako 61, wa kiume 27, wa kike 34, ambao ukijumlisha tunapata jumla ya wanafunzi 61.
Kwa upande wetu si wasichana imetuokoa sana. Tulikuwa wenzetu waliotangulia walikuwa wanaenda kusoma Mikumi, ila wengi walikuwa wanapata tu ujauzito na kuacha shule kwa sababu kule Mikumi hakuna uangalizi wa wazazi, cha kwanza. Cha pili, wazazi wanaweza wasiwe na kipato cha pesa cha kuweza kuwalipia huko, yani namaanisha gharama, huwa wanaacha shule na kurudi nyumbani. Ila kwa sababu shule imejengwa hapa, gharama ni chache, kwa wanafunzi wengi watasoma hapa na tutamaliza form 4 wasichana wengi, kwa sababu tutakuwa tunatokea nyumbani kwa wazazi wetu, tutakuwa na uangalizi.
Imeanza 2023 Januari, ambapo siku ya tarehe 9 Januari ndo nililetwa hapa kuja kuwaunga mkono wazazi ambao waliweza kuonesha juhudi ya kuweza kuanzisha shule yao, ambapo waliweza kujenga vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ambayo iliwasaidia sasa kuwezesha watoto wao ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu sana. Walikuwa wanatembea kilomita 25 kila siku kutoka hapa kijijini kwao kwenda shule mama ambayo inaitwa Ruhembe Sekondari. Kwa hiyo kwa juhudi zao hao wazazi waliweza kuanzisha hiyo shule na ambayo iliwapa faraja sana baada ya kuona kwamba sasa wanaweza wakapata mwalimu kama mimi ambaye niliweza kuja hapa na kuweza kuisimamia. Basi tumeanza hivyo, na baada ya hapo basi serikali imeona jitihada ile na wakaamua, serikali ikaamua kuwatia nguvu. Nilianza na watoto 100 na kutokana na mazingira mazuri yaliyopo, basi hivi ninavyozungumza tuna wanafunzi wengi, tuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu. Jumla ya wanafunzi 338. Kati yao wasichana wako 112 na wavulana wako 226. Kwa hiyo ni idadi kubwa na imekuwa kubwa kutokana na mwitikio wa wazazi. Kwa kweli wameona shule mpya na wameona serikali imeunga mkono, kwa hiyo watoto wamehamasika, wazazi wamehamasika.
Tulianza kujenga sisi wenyewe wana kijiji cha Ruhembe, tulijitolea, tulionyesha ushirikiano kama tunahitaji shule, lakini nashukuru serikali ikatuunga mkono, ikatupongeza mpaka kufikia hatua hii tuliokuwa nayo sasa hivi. Tunashukuru sana.
Baada ya kupokea fedha hizi ambazo zilijenga shule mpya takriban 22 na kuongeza madarasa katika shule shikizi ambazo baadaye zilipandishwa hadhi na kusajiliwa na hivyo kuwapunguzia wanafunzi mwendo wa kutembea. Kumekuwa na ongezeko la madarasa. Mwaka 2021 halmashauri yetu ilikuwa na madarasa 1161, lakini hadi kufikia mwaka huu wa 25 halmashauri yetu ina madarasa 1522. Lakini pia kumekuwa na ongezeko la shule za msingi. Kama nilivyosema awali, tumeweza kujenga shule za msingi takriban mpya 22. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la shule katika halmashauri yetu kutoka shule 159 mwaka 2021 na sasa 2025 tuna shule 178. Utoro umepungua sana, mdondoko umepungua sana, wanafunzi wanaoacha shule wamepungua. Lakini pia kumekuwa na ongezeko la matundu ya vyoo na kumesaidia matumizi mazuri ya muda, badala ya wanafunzi kupoteza muda mrefu kupanga foleni kwenda chooni na kuhatarisha afya zao. Sasa hali imeboreka zaidi. Kwa upande wa ufaulu wa wanafunzi pia umeendelea kuimarika.
Lengo la kuanzishwa shule hii ya msingi ni kwamba ni kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Dumila Juu, ambapo shule hii ilianza mwaka 2024 ikiwa na idadi ya wanafunzi 720. Idadi ya wasichana katika shule hii ni 362 na idadi ya wavulana ni 384.
Tulipotoka kule shule ya Dumila Juu, kulikuwa na wanafunzi wengi na kulikuwa na changamoto ya madawati na matundu ya vyoo. Tulipofika shule hii kuna madawati ya kutosha na matundu ya vyoo yapo ya kutosha.
Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule yetu mpya, shule ya msingi Misungi. Tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana, yeye ametatua changamoto yetu. Sasa huku tunapata faida ya tunakaa kwa utulivu, tunaandika vizuri.
Sekta ya afya, jumla ya shilingi bilioni 12.9 zilipokelewa na zimetumika kwa ajili ya kukarabati hospitali ya wilaya, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, miundombinu ya kunawia pamoja na vyoo, pamoja na ununuzi wa vifaa tiba. Hiyo pia imesaidia kuboresha huduma za afya kwa jamii ya Kilosa.
Kwenye kipindi hicho jumla ya zahanati 27 zimejengwa na jumla ya vituo vya afya 11 vimejengwa. Kwenye hicho kipindi vile vile tumejenga jengo moja kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa mahututi, jengo la ICU ambalo limejengwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kilosa. Jumla ya wamama 15,000 walijifungua kupitia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya. Mwaka 2023 jumla ya wamama 17,000, mwaka 2024 jumla ya wamama 19,000 walijifungua kupitia kwenye vituo vyetu vya afya.
Tunaishukuru sana serikali yetu kutuletea kituo cha afya, kwa maana mwanzo tulikuwa tunaenda Mikumi au Ilula. Kwa tunawashukuru sana.
Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba watu ambao wanakwenda kwa ajili ya kwenda kupata huduma kwenye vituo vyetu, idadi ya wamama wanaokwenda kupata huduma kwenye vituo vyetu imekuwa ikiongezeka kadiri miaka inavyozidi kuongezeka. Lakini hii yote imeletwa kwa sababu ya ongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya ambazo ziko karibu na maeneo yao. Mpaka sasa wilaya ya Kilosa ina jumla ya vituo vitano ambavyo vinatoa huduma ya upasuaji. Huduma hii imepelekea kupunguza vifo vya wamama wanaokwenda kupata huduma ya kujifungua kutoka vifo 12 kutoka mwaka 2022 mpaka vifo 4 mwaka 2024. Kwa hiyo ukiangalia utaona Ongezeko la vituo, ongezeko la huduma imepelekea upungufu wa vifo vya wamama wajawazito. Katika ongezeko hili la vituo vya kutolea huduma, vile vile imeleta ongezeko vile vile la huduma katika hivi vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa mfano, kituo cha afya Mikumi, pamoja na kupanua wigo wa kutoa huduma kwenye eneo la Mikumi, lakini vile vile ni kituo ambacho kinatoa huduma za x-ray ambazo ni huduma za radiolojia. Vile vile kituo cha afya Malolo. Kituo cha afya Malolo kimekwenda kuongeza wigo kwenye eneo ambalo tunapakana kabisa na wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo wananchi wa eneo lile wenyewe wanapata huduma zao kwa urahisi kupitia kwenye kituo cha afya Malolo.
Na zamani tulikuwa tunapata changamoto sana, hususan watoto wakiumwa, tulikuwa naenda Mikumi, Iringa, Ilula, lakini tunashukuru kwa baada ya kusogeza hiki kituo, kwa kweli hata usafiri gharama zimepungua.
Halmashauri ya wilaya ya Kilosa imeweza kuboresha sekta ya kilimo kwa kufanya kilimo cha umwagiliaji ikiwemo ujenzi na uboreshaji wa skimu za umwagiliaji.
Sekta za uzalishaji kwa maana ya kilimo na umwagiliaji zimetumika bilioni 7.06 kwa ajili ya kukarabati skimu za umwagiliaji, na hiyo imeongeza uzalishaji katika mazao mbalimbali.
Moja ya mradi huo ni mradi wa umwagiliaji uliopo kata ya Malolo yenye ukubwa wa hekta 580 unaohudumia vijiji vitatu ambao ni zaidi ya watu 10,000. Mradi huu umefadhiliwa na watu wa Japan. Mradi huu umeleta tija kwa wananchi kama wanavyoelezea.
Kwa kweli tangu mradi huu ulivyofika wa maji tulioletewa, tunaushukuru sana, tunanufaika na mazao mengi sana. Tulikuwa tunalima tunapata vitunguu gunia 40, lakini kwa sasa hivi vitunguu vinafika gunia 60 mpaka 70. Mpunga tulikuwa tunapata gunia 6 au 7 kwa shida, lakini tunawashukuru na wataalamu wetu kuingia, wametuelimisha na tumenufaika. Kwa sasa hivi gunia la mpunga katika heka tunaweza kupata gunia 20, 25, na tuna kilimo cha kisasa kutegemea kutokea na wataalamu wetu. Kwa kweli umwagiliaji tangu mradi ulivyoingia tunaushukuru sana. Zamani tulikuwa tuna shida sana, sasa hivi tuna ufugaji kutegemea na mradi wetu wa umwagiliaji. Tunasomesha watoto kutegemea na wataalamu wetu jinsi wanavyotufundisha na sisi tunapopata nani mapato kwa tija.
Kwa mujibu wa takwimu za mifugo za mwaka 2022, halmashauri hii ya wilaya Kilosa mkoa wa Morogoro ina jumla ya mifugo ipatayo 388,269. Na kutokana na idadi kubwa ya mifugo hiyo, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifanya jitihada kwa wafugaji hao kutumia teknolojia mpya na za kisasa za ufugaji katika maeneo yao ili kuepuka migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini pia uharibifu wa mazingira kwa kuitembeza mifugo hiyo kiholela.
Lakini pia sekta ya mifugo na uvuvi, tulipokea chanjo kwa ajili ya mifugo. Tumeanzisha kanda za malisho katika maeneo yetu, lakini pia tumesajili wakulima na wafugaji katika kipindi hiki.
Cha kwanza tumeendelea na hili zoezi la udhibiti wa magonjwa yatokanayo na mifugo, ambapo tumeendelea kutekeleza hili zoezi la chanjo. Kabla ya zoezi hili tulikuwa tunachanja katika maeneo mbalimbali. Kuna zoezi hili la kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo kitaifa ambao hata katika wilaya yetu ya Kilosa tunatekeleza. Tumechanja baadhi ya maeneo mbalimbali, kata mbalimbali, na bado tunaendelea kuchanja, ambako mpaka sasa tayari tumeshachanja zaidi ya ng'ombe 22,000 na zaidi. Jambo la pili ambapo tumefanikiwa katika sekta yetu ya mifugo, tumefanikiwa kuendelea kuboresha mbegu za ng'ombe wa maziwa. Lakini cha tatu ambacho tumekifanya, tumefanikiwa kuboresha miundombinu mbalimbali ya mifugo kama vile nyanda za malisho, ambapo katika eneo hili tunatoa elimu kwanza kwa wafugaji wetu ili waweze kujua umuhimu wa umiliki binafsi wa maeneo ya malisho. Kama wafugaji 12 wamepata hizo mbegu ambapo wamepanda kwenye maeneo yao, wamepanda huko na Inakuwa inasaidia kupunguza hii migogoro ya wakulima na wafugaji, kwa sababu utakapopanda malisho yako binafsi hautaweza kutegemea, hata ukitegemea malisho haya ya kwa ujumla itakuwa imekusaidia.
Katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, halmashauri hii ya wilaya Kilosa imeendelea kutekeleza utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato ya ndani kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.9 zimetolewa kwa kipindi cha miaka 4. Lengo ni kuwezesha makundi haya kiuchumi, kuongeza ajira na kupunguza umasikini katika jamii.
Kwenye upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, halmashauri kupitia mapato yake ya ndani tumetoa fedha 10% kwa ajili ya kuwezesha makundi hayo ya kina mama, watu wenye ulemavu pamoja na vijana. Halmashauri ilitoa bilioni 1.9 kwa ajili ya kutoa mikopo ya vikundi ili kuweza kuwezesha shughuli za kiuchumi. Lakini kupitia fedha za TASAF, halmashauri ilipokea bilioni 14.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya TASAF ikiwemo uwaulishaji wa walengwa, ujenzi wa miundombinu katika shule za msingi na sekondari, pamoja na miradi ya ajira za muda. Kwa hiyo jumla bilioni 14.5 zimetumika.
Ambapo wanufaika wa mikopo hiyo ilikuwa ni vikundi 125, wanufaika jumla yake 990. Katika mchanganuo ya kuwa vikundi vya mwaka 2021 22 vikundi 40, 22 23 vikundi 26, 2024 25 vikundi 59, na hivyo kufikia jumla ya vikundi 125 na wanufaika ni 990. Vikundi vilivyonufaika na hii mikopo hii 10% vinajihusisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji ikiwemo kuuza vitambaa vya nguo na wengine kufanya ushonaji kwa maana mafundi cherehani, lakini na vikundi vingine kusafirisha abiria kwa upande wa bodaboda, lakini pia na bajaji. Ni vikundi pia ambavyo vinanufaika na mikopo yetu, na baadhi ya vikundi vingine hufanya upigaji wa picha za video. Mafanikio ambayo tunayaona sasa kwa kipindi chote cha miaka hiyo minne, mikopo yetu hii ya 10% ni kuongezeka kwa ajira.
Sisi tunashukuru serikali yetu kwa sababu ni sikifu, na kwa kweli tunashukuru hata rais yetu pia Samia kwa sababu ametujali sisi wamama, anatupa mkopo bila riba yoyote, na kwa kweli hiyo mkopo tumeona faida kubwa sana, kwa sababu sisi wamama wafugaji ilikuwa sisi hatuna chochote, kwa sababu hela ya mifugo iko kwa baba. Wamama sisi ilikuwa tuna hela, lakini tulipopata hiyo mkopo tumepata ng'ombe yetu ambaye tunakamua maziwa, pesa tunajitawala wenyewe, tunasaidia watoto wetu mashuleni. Yaani si wamama sasa hivi wafugaji tuko safi.
Ule mkopo kwa kweli tutasaidia sana, kwa sababu tulinunua mizinga pamoja na mavazi. Baada ya hapo ule mkopo tumelipa taratibu, tumemaliza mpaka sasa hivi tuna faida ya mizinga ambayo ni mkopo wa halmashauri. Wakati wa kuvuna tunavuna, tunaendelea kufaidika na ule mkopo wetu.
Ili kuboresha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo barabara, maji na umeme, taasisi za kiserikali kama vile TANESCO, RUWASA na TARURA wametekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora, hususan wakazi wa vijijini, ambapo kwa sasa kumekuwa na upatikanaji wa maji safi na salama, umeme wa uhakika, pamoja na uwepo wa barabara na madaraja kwa ajili ya kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji.
Kwa upande wa TARURA, ni taasisi ambayo inajitegemea, iko ndani ya halmashauri. Yenyewe ilitumia bilioni 18.4 katika kuboresha miundombinu ya barabara.
Kweli zamani sisi tulikuwa tunapata shida sana. Hapa tulikuwa tunapata shida, mvua ikinyesha, ina maana kupita hapa tunapita kwa tabu, na hata ukiwa na mgonjwa, ina maana yani hapa maji yakijaa inabidi mgonjwa umcheleweshe kuenda kufika hospitali. Mpaka sasa hivi tunapita vizuri, hata akiwa mgonjwa mzazi, zahanati anafika haraka, anapata huduma.
RUWASA wao ni wasambazaji wa maji katika wilaya ya Kilosa. Zimetumika bilioni 11.3 kutekeleza miradi ya maji.
Kwa upande wa maji mijini, halmashauri kwa kushirikiana na MORUWASA imeweza kutumia bilioni 19.7 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji.
Mradi unatoa huduma ya maji safi na salama, na tumefanikiwa kuongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka 15% hadi 90% ya wananchi wa wilaya Kibaoni. Na so far tulijenga vituo vitano vya maji ambavyo vyote vinatoa huduma, na kwa sasa tunaendelea na kuunganisha maji majumbani.
Tunashukuru sana serikali kwa kutuletea huu mradi wa maji kwenye kijiji chetu. Kwanza kabisa tulikuwa tunateseka kufuata maji mbali. Tulikuwa tunafuata maji mtoni, bwawani, tulikuwa tunatumia maji ambayo sio safi kabisa kwa matumizi ya binadamu. Maana hata na wanyama pia walikuwa wanapita na kuweza kunywa humo. Ila kwa sasa hivi tunashukuru huu mradi wa maji kuweza kufika kwenye kijiji chetu. Sasa tunapata maji salama, safi na muda wote, maji ya bomba, maji ya kuchota, maji ya kukinga bombani.
Kwa upande wa nishati na umeme tumetumia bilioni 2.6.
Tumefanikiwa kusambaza umeme kwenye vijiji 64. Miongoni mwa vijiji 64, vijiji 56 vimekamilika na wananchi wanapata umeme.
Asanteni sana kwa kutuletea mradi huu wa umeme, umetusaidia sana kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana. Umeme uliishia huko chini kwa sababu huku kulikuwa hawajaleta mradi huo. Umetusaidia kwanza, tulikuwa tunapata na changamoto kwa sababu umeme ulikuwa hakuwepo, tulikuwa tunatumia vibatari, mishumaa. Kwa hiyo umetusaidia sana kufaidika.
Kwa upande wa utawala, halmashauri ni halmashauri kongwe. Tulipokea fedha kwa ajili ya ukarabati au ujenzi wa jengo jipya la halmashauri. Tulipokea bilioni 2 na mradi huo upo kwenye utekelezaji. Mpaka utakapokamilika tutakuwa tumetumia bilioni 3.6. Tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiangalia halmashauri ya Kilosa kwa namna ya tofauti. Tuna maendeleo makubwa, tuna miradi mingi ambayo tunaitekeleza na bado tunaendelea kuitekeleza, na hivyo inaboresha maisha ya wananchi wa Kilosa. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kuiangalia halmashauri yetu kwa jicho lingine, na tunaamini kwamba tutaendelea kutekeleza na kutatua changamoto za wananchi wetu katika halmashauri ya Kilosa.
Asante kwa kutazama makala hii ambayo imeletwa kwenu na Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa kupitia kitengo cha mawasiliano serikalini.